Asante au Bwana Eli, ni mshabiki wa Simba damu. Ni kwa mawazo yangu mimi, kwa sababu tumemkabidhi kocha mpya na ni kocha mzuri. Kwa historia ni kocha mzuri na naamini atafanya kazi na sisi vizuri, na tumeshaanza kuona mambo yake ni mazuri. Bila shaka mambo yanaenda vizuri. Lakini pia ninaomba niseme kwa mfumo huu ambaye tunatumia Simba kwa sasa ni mfumo wa kidunia, ni mfumo ambaye kwa sasa ndo mfumo ambaye inatumika. Na kwa mfumo huu ni mfumo ambao ni bora zaidi, na ni mfumo ambaye lazima uone timu inacheza na utaona magoli kwa sababu mfumo ni mzuri. Kwa hiyo mimi naomba niseme ni mapema sana mimi kusema kuhusu kocha kwa sababu leo ni siku ya tatu au ya nne iko mazoezini na timu. Kwa hiyo kwa mimi binafsi mimi naona bado tumpe muda, na kwa historia yake ni nzuri. Lakini pia naomba nimwagie sifa kocha msaidizi kwa jinsi ambavyo ameweza kubadilisha timu kwa muda mfupi na kuonyesha malengo yake ni nini. Timu sasa hivi inacheza vizuri. Tunaona timu inacheza vizuri, tunaona magoli yanapatikana, na unaona kabisa system ya goli inakuja kuanzia nyuma mpaka katikati mpaka inakuwa ndani ya wavu. Hii ni kitu kizuri. Ni hatari sana kuona goli inaingia alafu hata huwezi kuzungumzia goli inaingiaje. Lakini ukiona mpira unaanzia wapi na inafika wapi na mpaka inafika wapi, ni sehemu nzuri sana. Kwa mimi naona tu timu kwa sasa iko vizuri, ila kwa mwaka huu watu waache kuongea. Kwa mwaka huu, kwa msimu huu waache waongee. Lakini ubingwa ni wetu bila shaka, na Mungu atasaidia, ubingwa ni wa kwetu sisi. Asante sana.
Naitwa Ali Ibrahim Mpate, ni shabiki wa Simba kutoka TMK. Mimi cha kuongeza au cha kupunguza kutokana na kocha wetu alikaje, sawa, tunashukuru umepata kocha mwingine, ila nilikuwa naomba kimoja. Kwa sababu atavyokuwa najua atakuwa kaja na mfumo wake. Lakini ombi langu lilikuwa kitu kimoja, yani ilikuwa takiwa angeuacha kwanza mfumo wa wewe kocha wetu mwingine ambaye ushaanza kuzoeleka. Alafu tuendelee nao kwanza huo hadi tumalize ligi, kwa sababu wewe si upo. Tukisema tubadilishe kwa haraka haraka isije katokea kama yale ya baadaye tukaanza kuwa wachezaji wakashindwa kukamata mfumo gani hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wamwachie kwanza Ijumaa awe anaendelea kwanza na mfumo wake, hata kama atakuwa anaingiza vitu vya kwake huko cha mpya, vile vinaingiza, lakini sio moja kwa moja, atakuwa tena kama atatuharibia timu. Kutokana na ujio wake hatujui kaja na vitu gani. Sababu katoka mwalimu mpya, katoka mwalimu mkuu, tena kaja tena mwalimu msaidizi kaja na vyake, na yeye tena kaja mpya. Kwa hiyo kama atatuchanganya hapa tusije tukakosa ubingwa kwa staili ambayo kama mwaka jana tunaanza kugombania pointi kwenye kutafuta FIFA. Kwa tunachoomba waiache kwanza, mwachie Jumaa, hata kama atakuwepo huyo kocha mkuu yupo, najua aongeze tu vitu vidogo vidogo visiwe vingi vya kusababisha baadaye tena wachezaji wakaanza kusambaratika kama mwanzo, ikaja kuwa timu haieleweki. Tushachoka sana kuitwa matopeni yani. Kwa tunaomba wafanye kitu hiko, watusikilize mashabiki wao kama hivi tunakuja, tunasupport kwa wote tutapokuwepo. Sina mengi zaidi ya hayo.
Mimi naitwa Said Omari, ni mkazi wa hapa Temeke, ni mshabiki wa Simba. Kiukweli timu yetu iko vizuri na mwalimu ni mzuri, sababu Simba tuna muda mrefu sana tumekosa mafanikio kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo tumeona bora sasa hivi tufanye mabadiliko kumleta mwalimu mzuri ili tuweze kufanikisha kile ambacho tunataka. Timu ni nzuri na mwalimu anaendelea vizuri na programu zake. Kiukweli tunamwamini kwa 100% kwamba mwaka huu tunaweza tukachukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom na kufanya vizuri kombe la shirikisho. Vile vile tunamshukuru uongozi wa Simba kwa kuweza kutubadilishia timu, kwa sababu ni muda mrefu sana tulikuwa tunalalamika kwamba timu haiko vizuri, lakini safari hii timu iko vizuri. Tunamshukuru sana uongozi pamoja na benchi la ufundi kwa kutubadilishia timu. Na imani mwaka huu tutachukua ubingwa, ila anawaambia watani zetu upande wa pili wajiandae kwamba safari hii tuko vizuri. Yaani tuko vizuri, kila idara tumetimia. Mwalimu tunaye, mastreka tunao, midfield tunazo, mabeki tunao, tumetimia kila kitu na pesa tunayo. Kwa hiyo tunaweza kufanya vizuri mwaka huu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu, Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.